Leo ni siku nyingine tena tukiendelea na mada yetu ya vidonda vya tumbo, na hii ni sehemu ya tatu ambayo tutaenda kuangazia sababu za vidonda vya tumbo au vitu ambavyo vinamweka katika hatari mtu ya kuweza kupata vidonda vya tumbo. Jambo la mwanzo ni bakteria aina ya Helicobacter pylori, ambapo hawa tumesema kwamba ni bakteria ambao wanapatikana kwenye vyakula, wanapatikana kwenye maji, lakini pia wanaweza kupatikana katika mate. Lakini pia matumizi ya baadhi ya madawa ya hospitali kama dawa za moyo na dawa za arthritis zinaweza zikachangia kwa kiasi kikubwa mtu kuweza kupata tatizo la vidonda vya tumbo. Saratani ya utumbo kwa watu wazima inaweza kuonekana kama vidonda vya tumbo, lakini pia uvutaji wa sigara pamoja na matumizi ya tumbaku kwa watu ambao wanatumia vilevi na pombe pia inaweza ikawa ni sababu. Lakini wanasema msongo wa mawazo, hii sio sababu, lakini inaweza kupelekea mtu ambaye anaumwa tatizo la vidonda vya tumbo hali yake ikawa ni mbaya zaidi.